Stori inaanza, masta wa kuitwa Fei anapigana wahalifu waliomteka mpenzi wake, anawachapa kila mmoja akimchapa dozi yake kwa machungu na hasira. Aliwapiga wote mpaka yule kiongozi wa wahalifu akaanza kumwomba msamaha, huku Master Fei akifurahi. Ile ilikuwa ni stori, na aliyekuwa anaandika ile stori ni Fei. Huyu jamaa huyu Fei anampenda Bael, na leo aliamua kumpelekea barua, lakini akiwa anataka kumpelekea barua anakumbana kikumbo na mwanamke wa kuitwa Bael. Karatasi zake zinaanguka, yule mwanamke anaanza kumsaidia kokota, anaangalia zile picha na kusifia kazi yake anayoifanya ni kazi nzuri. Kisha mwamba alifisha barua ili yule mwanamke asiione. Baada ya pale anatokea jamaa wa kuitwa Peng. Huyu Peng ni binamu yake Bael na anampenda Bael na hataki awe karibu na Fei. Alikuja akamchukua na kumwambia kazi aliyofanya ni kazi mbovu haijawahi kutokea, akaondoka naye. Baadaye Fei anakutana na shangazi yake. Shangazi yake anamwambia kuwa kama unampenda mwanamke inabidi umwambie, usikae kinyonge, nenda kamwambie. Baada ya kumwambia hivyo, alichoamua ni kuchukua ile barua na kuiweka kwenye begi la yule mwanamke anaitwa Bael. Lakini ghafla kuna mtu anatokea na kuanza kumuita mwizi, anaiba, mwizi. Watu wanakuja wa kutosha, wanaanza kumsema vibaya kwamba labda kwa sababu ya umaskini wake ndio maana akaamua kuiba. Fei anajisikia vibaya na kuanza kuondoka eneo lile. Alipotoka kule, alikuja sehemu tulivu kukaa huku akiwaza, na alianza kuongea kuwa Master Huo, Master Wong, Master Ip Man na Master Chen Zhen, mko wapi? Njoni mnisaidie, mbona siwaoni? Leo ni siku ya birthday yangu, lakini watu wamenisema vibaya. Mko wapi? Njoni mnisaidie. Alipofungua kiboksi cha keki, ghafla wale wa master walianza kuongea, wakawa wameitikia wito wake, maana alikuwa anataka asaidiwe ili aweze kumshinda jamaa wa kuitwa Peng. Maana Peng yeye ana kampuni lake kubwa, kwa hiyo akimtaka yule mwanamke anamchukua. Tunatoka kule sasa, tunakuja upande wa Master Wong. Leo kulikuwa na mwanamke alikuwa kanisani akimwomba Mungu kuwa naomba Master Wong ashinde pambano lako analopambana ili niende kwa Master Huo nikaolewe. Lakini Master Wong ni master hatari kuwahi kutokea nchini China. Alichofanya ni vile anavyofanyaga vizuri kabisa, alimpiga mshindani wake akafanikiwa kushinda. Alirudi nyumbani akamvisha pete mpenzi wake, lakini huyu mwanamke alikuwa na mawazo mengine, ila Master Wong alikuwa anampenda hivyo hivyo. Leo Master Wong akiwa amelala anaota ndoto ya ajabu kidogo, anamwona dogo mmoja akiwa kwenye maji anaomba msaada. Anashtuka kutoka usingizini, anajikuta yupo kwenye jumba la kale kidogo, na yeye katoka miaka ya zamani ya China huko. Alipoamka alijikuta yupo kwenye seti ya movie, kaanza kuondoka, haelewi chochote yeye. Yule director baada ya kumuona alifahamu, akaanza kumkimbiza. Akiwa anakimbia alikutana na master kuitwa Chen Zhen, wakaanza kukimbia wote. Director alizidi kuwabembeleza kuwa mimi nitawapa pesa mnazohitaji, ila mkubali tu kurekodi movie moja na mimi, lakini walimkatalia na kuondoka eneo lile. Sasa wale wametoka miaka ya zamani, kwao walijiuliza kuwa mbona vitu vimebadilika sana sasa hivi, kuna nini? Ndipo Chen aliamua kumwonyesha Master Wong kuwa sasa hivi wapo mwaka 2018, wamekuja kwenye future, yani ukizingatia na muda waliotoka wao. Chen alimwambia Master Wong kuwa tukutane na Master Huo. Wakaenda kukutana na Master Huo. Master Huo alikuwa na Ip Man, kwa hiyo wakakutana mamasta wanne wakongwe wa China, lakini Huo alikuwa na wasiwasi kuwa Master Wong atajua kuwa Huo anatoka na mpenzi wake. Kwa hiyo ukirudi kwenye kipindi cha zamani cha Master Wong na Master Huo, Master Huo huwa anatoka na mwanamke wa Master Hong. Ndipo walianza kujadili kuwa nini kilitokea mpaka wakaa pale. Kila mmoja aliota ndoto kabla ya kuwa pale. Ndoto hiyo ilikuwa inafanana na kila mmoja, lakini wakati huo ghafla yule director anafika, wanaamua kutimua mbio, kisha wanaenda katikati ya jiji pale kuangalia ramani waelekee upande gani. Kwa jamaa mmoja akapita akamuonyesha tangazo. Ile tangazo alipoliangalia alikumbuka ndoto yake, akagundua kuwa ndio ile sehemu wanaotokea kwenda. Baada ya pale walihisi njaa, wakaingia kwenye mgahawa mmoja, walikuwa hawana hela, kwa hiyo wakamwambia mhudumu awasaidie chakula cha bure, lakini mhudumu alimwambia kuwa wakiweza kukisi mwanaume kwa mwanaume ndio watawapa chakula bure. Master alimkisi master mwenzie, wakapata chakula cha bure. Akabaki Chen. Chen alipomwona Ip Man anakuja akamkisi ili apate chakula. Basi wakiwa pale wanakula, alikuwepo mrembo wa kuitwa Bao El anakula pale pale. Alikuja akawapa hela sababu aliwaona wanachopitia, lakini walikataa hela. Master Ip Man alichukua zile hela sababu yeye anajua zinamaanisha nini. Kisha yule Bao El aliwauliza kuwa nyinyi kina nani? Walijitaja majina yao, lakini majina hayo Bao El hakuweza kukubali kwa sababu ni majina ya mamasta waliokwisha fariki. Sasa baada ya kupewa zile hela, Ip Man alikuwa anazihesabu ni kiasara. Ghafla kuna mwizi anayetumia bodaboda akafika na kukwapua zile hela mkononi kwa Ip Man. Akiwa anakimbia, Chen alitumia dragoni yake kusababishia ajali ile pikipiki. Alipoanguka pikipiki akainuka na kuanza kukimbia mpaka kwa bosi wake. Walifunga mlango, lakini ule mlango haukuwazuia hawa master wa zamani kuingia. Waliingia.
Kilichofuata pale, maana wale ni wahalifu, majambazi, yani weziwezi, waliwachapa wote, wakawachapa wote, hakuna aliyebaki hata mmoja. Baada ya kuwachapa, wakaanza kumhoji yule mkubwa wao na kumuuliza kuwa tunatafuta sehemu tunataka twende, ila hatujui nini cha kufanya. Jamaa aliwaambia kuwa mimi naweza kutafuta kitu chochote ambacho mnakitaka nyie. Alichukua kompyuta yake. Sasa cha kwanza ilibidi wakumbuke kitu walichokiota walipolala. Waliota namba, kwa hiyo kila mmoja akataja namba yake aliyoota, wakazunganisha zile namba, wakaanza kutafuta ni nini. Waligundua ni namba za simu. Namba za simu baada ya kupiga ikaitia simu mle mle ndani. Kumbe bana, ile simu imekwisha ibiwa tayari. Lakini cha kusaidia, kwenye wallpaper pale kulikuwa na picha ya mmiliki wa simu. Kwa hiyo wakawa wamejua sura ya mtu wanatakiwa kumtafuta. Master Wong akiwa anatembea kumfuata yule jamaa akiwapeleka kwa yule dogo kamuona kwenye simu. Walipita sehemu fulani hivi wakakutana na vitu vya kale. Walikutana na barua ya mke wake akimwandikia Master Huo, lakini Master Wong bado hakujua, ila ile barua aliitunza na kusema kuwa ataisoma. Master Huo alijipiga usoni ili sifa zinazotajwa pale kwenye barua zisifanane na yeye. Na walipoendelea mbele, waligundua yule jamaa anachezea mchezo. Kwa hiyo walichomfanya, waliamua kumgandisha asifanye chochote. Wakiwa pale walimuona Bawel akiwa na binamu yake wanaongea. Yule binamu alikuwa anamtongoza na kumwambia kuwa mimi bana na kila kitu na hela na nini, ila naona kama unikubali, kwa nini? Bawel hakuwa na cha kusema, alichomwambia kuwa mimi na wewe ndugu, yani wewe ni binamu yangu, siwezi nikawa na wewe kama mchumba wangu. Lakini yule Peng alizamiria kumfanya awe mke wake Bawel, lakini Bawel alikuwa hampendi yeye. Ghafla alikuja kiongozi wa ulinzi wa Peng na alivuta hisia, akagundua kuwa pale kuna watu, akatuma walinzi wake na kwenda kuwakamata ili wawalete. Lakini wale walinzi walipepetwa kama mchele mzee, wakapigwa wote. Bosi mwenyewe ikabidi aingie mzigoni, akapiga kwanza nguzo moja ikaanguka, ilipoanguka akapanda kwa juu, akaenda kukutana na Master Hong. Master Hong ni noma mzee, unaweza kupigana, ilikuwa ni hatari. Master Hong alimchapa yule jamaa akamwachia alama usoni, na kikubwa zaidi yule Fei alikuwepo pale, alikuwa anamfuatilia Bawel, ndipo alipomuona Master Wong, Master Huo na Cheng wakipigana. Kwa hiyo alifurahi sana kwa sababu yeye ndo aliwaita na walimsikiliza yeye, wakaja kumsaidia. Wakiendelea kupigana kule, Peng aligundua kuwa kuja pale hakuja hivi hivi yule Bawel, alikuja kwa sababu ya Fei. Kile kitu kilimvunja moyo sana jamaa kuitwa Peng. Wale mamasta walimuomba Fei arudishe kwao walikotoka, lakini Fei aliwaambia kuwa inabidi wamsaidie kwanza, kisha ndio watarudi. Na kuna jamaa mmoja akapendekeza kuwa mkimpiga au mkamuua hamtaweza kurudi mkotoka, kwa inabidi msaidie na mtafanikiwa kurudi mlikotoka, hiyo ndio njia salama. Basi wakubali kumsaidia Fei. Walianza mazoezi ya kumfanya jamaa awe na uwezo wa kupigana na awe na uwezo wa kujiamini mbele ya mwanamke. Na kingine walimwambia kuwa kuna njia moja ya kumfanya aweze kuwa mpiganaji hodari, inabidi afanye damu iliyopo ndani ya mwili wake ambayo ni chafu inazunguka itoke. Ikishatoka basi atakuwa mwepesi na atakuwa anaweza kuelewa kwa haraka kung fu. Walianza na ile zoezi la kwanza, jamaa alienda kulazwa hospitali. Kutoka kule sasa, baada ya siku kadhaa walienda kusaini mkataba kwa ajili ya kupigana. Wakiwa pale wanakutana na Bawel. Kumbuka Bawel ni mtu ambaye anapendwa sana na Fei. Sasa Fei akajificha, lakini master mmoja akasogea na kumsogeza mbele ya Bawel na kumwambia kuwa mwambie ukweli, usimfiche. Akiwa anataka kuongea kitu, yule Peng alimpa simu na kumwambia kuwa ongea kwenye simu, kuna mtu. Alikuwa ni shangazi yake. Alimwambia kuwa inabidi aachane na yule mwanamke ili ndugu yake apone, bila hivyo atakufa na matibabu hatapatikana, maana wao hawana hela yoyote. Ila yule Peng kakubali kutoa pesa kwa ajili ya kumsaidia yule dogo apone ugonjwa anaoumwa kwa sharti la kumwacha Barry awe na Peng. Kwa hiyo waliondoka. Kwa hiyo hakusema kitu Fei. Tukirudi upande wa Master, Master leo alijua ukweli kuwa mwanamke wake alikuwa anatoka na mwanaume mwingine. Ile swala lilimfanya aumie sana, akaanza kutaka kujiua, lakini Master wa kuita huo alianza kumzuia na kumwambia kuwa akijiua itakuwa mbaya. Akiwa anaendelea kumzuia, kuna kutoka mwangukia yule Master huo akawa ameumia. Siku hiyo Fei alitaka kwenda kuonana na Barry kwa kutumia njia yoyote ile, na alijua kuwa yule Peng anamlinda muda wote. Kwa hiyo ilibidi abadilishane mavazi, mtoto wa kike afu avae ya kike ili afanikiwe kuonana na yule mwanamke. Kweli alifanikiwa kufika kwa yule mwanamke, akaingia na kuanza kuogelea. Alipofika mbele yake alimwambia kuwa kuna barua nilikuandikia ile siku waliponiita mwizi, kulikuwa na barua nilikuwa nimekuwekea kwenye begi lako, uliona? Mwanamke akasema kuwa sijaona. Akasogea kwenye begi lake na kuanza kukagua, alikutana na barua, lakini barua ile sio ile aliyoandika yeye. Alikuta kumbe Barry kashawahi kumpenda toka zamani wakiwa chuo. Sasa ile barua ilikuwa inaelezea upendo wake kwa Fei, mambo yote waliopitia wakiwa chuo, kila kitu kimeelezewa mle vizuri kabisa. Kumbe mwenzie alikuwa anampenda sana, sema yeye hakujua momenti zote barua ikiwa Imeelezea. Alichokifanya Fei baada ya kuona vile, alienda chini ya maji, maana yule mwanamke akawa amezama chini ya maji, kamkiss kutoka kule. Sasa leo ndio ile ilikuwa siku ya mashindano ambapo hawa master walitani kupigana. Mara wa kwanza alianza Master Wong, lakini Master Wong siku hiyo alikuwa na mawazo sana. Alichokuwa anataka ni apigwe yeye afe, hana thamani na hataki kuendelea kuishi. Alimwambia yule jamaa mpige mpaka afe. Watu walikuwa wamebeti hela zao, waanza kulalamika. Master Wong alikuwa anapigwa sana. Master huo baada ya kuona kuwa yule jamaa atakufa, aliingilia ule mchezo. Alipoingilia ule mchezo, watu wote ikabidi waanze kupigana mle kwenye ukumbi. Ilikuwa ni balaa, ilikuwa ni hatari, watu walikuwa wanapigana, ni noma. Kingine alichokifanya Master huo, alimfuata Master Wong na kumwambia kuwa wewe ni mjinga, ndio maana mwanamke wako alikusaliti. Sasa hivi unataka ufe uwe mjinga zaidi. Cha kufanya inabidi urudi kwa mke wako. Ukisharudi kwa mke wako ukiwa mzima, hiyo itakuwa jambo jema kwake na atafurahi pia. Master Wong, yale maneno alikuwa anaambiwa na Master huo yalimwingia kichwani, aliinuka kwa hasira na kuanza kupigana. Lakini wakiwa wanapigana pale, kuna mtu mmoja ambaye ni Ip Man alikuwa kwa pembeni kajificha. Yeye alisema kuwa mimi sio Ip Man bana, mimi naigiza tu. Alikuwa ni mfungwa bana, afa akatoroka. Kwa hiyo alijifanya Ip Man. Sasa huku upande wa pili Master Wong anapigana na yule jamaa, apigana naye, alikuwa anamchapa, akuingiza nguvu, alimchapa ni noma mzee. Wakiwa wanaendelea kupigana Master Wong na yule jamaa, Peng alituma voice kwa Fei na kumwambia kuwa pande lifti aende sehemu atakayomuelekeza, asipoenda Barry atapatwa na kitu. Fei aliwachukua mamasta wake wote aliokuwa nao ambao walikuwa watatu. Yule Ip Man alikuwa ni tapeli tu, alikuwa sio Ip Man wa kweli. Alipanda lifti na kufika sehemu aliyopo yule jamaa kuitwa Peng. Peng yeye alikuwa na mfumo wa AI, alitengeneza ule mfumo na kuwasoma staili zao wote wale wa mamasta. Kwa hiyo sasa alianza kujitapa na kuambia kuwa mimi hapa hivi hakuna mtu akunipiga hapo, nyie fanyeni mtakachofanya, na yule mwanamke wa kuitwa Bawe atakuwa ni wa kwangu, sababu kwanza mimi ni tajiri na miliki kampuni kubwa, ila wewe Fei una nini? Una kitu. Basi Cheng alisema kuwa subiri kwanza mimi nianze, maana huyu mjinga anaongea sana. Jamaa alianza. Baada ya kuanza sasa, kila pigo analopiga mshikaji analiona kwenye ile vazi lake alovaa, kwa akawa anapiga tu. Cheng alipigwa akaanguka chini na kurudi kwa masta wake. Masta aliona hawezi kupigia mwanafunzi wake hivi hivi, japo alikuwa ameumia, ilibidi aingie kupigana na yule jamaa. Kwanza alirusha fimbo yake, lakini yule jamaa akaizuia, akatumia staili yake ile haraka haraka, lakini kila staili aliyopiga mshikaji aliiona. Alimwambia kuwa basi mimi naenda nilikotoka. Master akarudi alikotoka akiwa amechoka, akawa amebaki Master Wong. Zamu yake ilifika, akaingia ulikoni, akaanza kupigana na yule jamaa aliyevaa mfumo wa AI. Master Wong ni noma, mwanzoni alimpiga mshikaji, alimpiga sana, lakini baadaye mambo yaligeuka baada ya jamaa kumsoma. Alichokifanya, alimshika kwenye miguu yake kama anavyokuja, akazunguka naye huku na huku huku na huku na huku na huku huku na huku, akamwangusha chini. Ile Master Wong alikuwa ameumia. Kilichofuata sasa, alianza kumtambia hiyo dogo. Baada ya kumpiga akaenda kuanguka, akaanza kumwambia wewe ni mjinga, una akili na wewe ni loser tu, huwezi ukapata kitu kutoka kwa Bawel, huna hela, huna maisha na Bawel, kwa nini anapenda mtu kama huyo? Basi baada ya kusema vile, Fei ikabidi amuulize Bawel kuwa kumbe unanipenda na ulimwambia huyu jamaa kuwa unanipenda, hebu niambie tena unanipenda. Yule jamaa akaanza kumpiga ngumi, akampiga ngumi ya kwenye pua, akampiga ngumi ya tumbo. Jamaa akawa anamtegea tu ampige kila sehemu anayotaka, akampiga ngumi ya shingo, akampiga ngumi ya kichwa. Kumbuka master wote watatu walimwambia kuwa akipigwa vile atafungua uwezo wake wa martial arts. Kwa hiyo alikubali kupigwa vile ili afunguke awe mnoma zaidi. Baada ya kupigwa akawa kama amekufa hivi. Yule jamaa akaanza kutamba akisema kuwa wewe mwanamke akuita Bare, kwa unachukua mtu ambaye ni loser, nipende mimi, usipende yule mpumbavu, yule mpumbavu hana akili. Lakini ghafla mtu anainuka hana kichwa, kichwa kinatokea. Baada ya kutokea kichwa, aliingia ulingoni na kuanza kupigana na yule aliyevaa AI, lakini kashatema ile damu, kwa hiyo uwezo wake ushakuwa mkubwa, alikuwa na spidi zaidi ya ile AI. Alianza kumpiga yule jamaa na kumtesa. Spidi alikuwa anatumia ni spidi kubwa sana, kiasi kwamba alikuwa akimpiga anaenda kumsubiri kwa mbele ama afanya nini, kwa malingo sana. Alimpiga sana jamaa na kumwaibisha. Kwa hiyo Fei akawa ameshinda kama hivyo, akapata mchumba Ip Man, kwa sababu alikuwa ni mfungwa aliyetoroka, alirudishwa gerezani. Wale mamasta walirudi walikotoka. Story inaishia hapo. Kama umependa story hii, naomba usubscribe, ucomment, usisahau kulike. Master aliporudi kule kwenye maisha ya kawaida, alimleta master huo kwa mke wake na kumwambia kuwa huyu anakufaa zaidi kuliko mimi. Asante, tukutane kwenye recap nyingine.